Sikilize, kuokoka ni bure na kuasi ni bure. Umeelewa kitu nimesema? Ndio maana watu wengi kwenye Biblia waliasi, wanaasi bure, wanapokea Mungu bure. Lakini kutoka uingie kwenye ukombozi, kwenye agano la Ibrahim, na wewe uwe mtoto wa Ibrahim kwa imani, alafu pokea ule utajiri ambao Mungu alimpa Ibrahim, bila kujali uko shambani, bila ujali uko mjini, bila ukajali una degree, bila kujali uwa standard 7. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, bila kujali unatumika kiasi gani, lakini kwenye kurithi baraka kuna kukombolewa. Sasa nikisema kukombolewa, akili yako inaenda mbali kwa sababu unaitishagwa sadaka. So na mafundisho ya kimwili. Maana ikisema kukombolewa, wewe unakimbilia sadaka. Sadaka haimkomboi mtu. Mungu ndio anamkomboa mtu.